Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanashadonna Oketch ameonekana yuko sehemu fulani hivi anapunguza stress zake, lakini pia kuhakikisha kwamba anasahau machungu ambayo yamemtokea, lakini pia amesema kwamba anajifunza jinsi ya kuweza kupuuza vitu ili kuweza kupata amani, na hii ikiashiria kabisa kwamba anaonekana kupuuza mambo yote ambayo yanaendelea katika familia ya WCB, lakini pia sio kwa WCB bali nazungumzia Diamond Platnumz ambaye pia tunaonekana yuko pamoja na Zari. Kwa hiyo manake anataka kuonyesha kabisa kwamba anapuuza kitu ambacho kinaendelea. Sasa basi ni kwamba kwa jinsi ambavyo pozi ambayo ameliweka pale kwenye kitanda, pozi hilo linaonekana kama kuseduce hivi, au sio? Kumseduce Diamond kwamba bwana ninakuhitaji, au sio? Kwa sababu kama anahitaji imani ya moyo, basi apate kile kitu ambacho kinamfanya amani yake iweze kupotea. Na hii ikiashiria kabisa kwamba kama ameonekana kwamba anataka kuja kupata amani, maana yake amani yake si nyingine bali amani yake ni kuona Simba akirudi kwake na pia kuweza kumponya machungu ambayo anayapitia, kwa sababu tunajua katika mapenzi kuna mawazo ambayo unamuwaza mtu ambaye unampenda, lakini kama yuko mbali na wewe, kwa amani, ili uweze kuwa na amani inabidi yule mtu aweze kukurudia na pia amani yako iweze kuwa safi. Lakini sasa hivi tunaona kama Tanasha anaposema kwamba somewhere peaceful, maana yake kwamba kuna sehemu fulani ambapo anapunguza stress zake, anawaza na nini na nini hivyo, kwa fun na watu, labda washikaji, labda marafiki, ili kuweza kusahau mambo yanaendelea. Sasa huu ni kama ujumbe ambao technically nasema kiufundi kabisa ni kama anamuita Diamond kule Kenya, na tunaona kabisa kwamba Diamond yupo South Africa, yuko na Zari, lakini pia tunaona yuko busy na watoto na familia kule, kwa hiyo ni kama yupo nyumbani. Sasa Tanasha naye pia inamuuma kwa sababu kama angekuwa kweli hampendi Diamond basi asingeonekana kuandika viujumbe vifupi vifupi kama hivi ambavyo anaviweka katika ukurasa wake wa Instagram. Viujumbe hivi ni vinasababisha kuweza watu kuanza kushangaa kwa nini Tanasha ni kama anaumia hivi. Kama angekuwa haumii basi asingeweza kuandika, na pia inawezekana anatamani kuona kwamba anarejesha furaha yake. Ni nani atakayerejesha furaha yake sasa? Anaweza kurejesha furaha yake ni Simba. Ni Simba Diamond ambaye pia tunaona sasa hivi ni kama ameonekana yuko busy na Zari the Boss Lady, na ni kama tunda lake liko mbali, nazungumza tunda la Simba liko mbali, lakini pia tunaona Diamond yupo kule South Africa, lakini pia kinachosemekana ni kwamba anapasha kiporo na Zari. Ni kitu ambacho kinamuumiza roho sana Tanasha kwamba kama Diamond anapasha kiporo na Zari, basi inawezekana wakaweza kurudia. Na kitu ambacho hakitakiwi kabisa kwenye mahusiano ni kugundua kwamba mpenzi wako anapasha kiporo na ex wake. Ni kitu ambacho watu wengi hawataki kabisa hata kusikia kwa mara moja. Hata kumtembelea ex wako ni ngumu kwa mwingine kuweza kukubaliana nacho. Kwa mfano mwanaume na mwanamke, mwanamke anasikia kwamba mwanaume ameweza kukutana na ex wake, ni kitu ambacho kinaumiza sana, na ndiyo inayoonekana hapa kwa Tanashadonna Oketch. Kwa hiyo huu ujumbe ukisema kwamba anajifunza learning to ignore things, kujifunza kuweza kupuuza vitu ni moja ya vitu ambavyo vinampa amani. Sasa hata kama akipuuza sasa, unapuuza vitu sawa, lakini je, amani itakuwepo? Amani iweze kuwepo kwa sababu uweze kupuuza kwa kitu ambacho kina exist, ambacho kinakuwepo, kinaendelea. Yani ni present tense, au sio? Nikimaanisha kwamba ni kitu ambacho kipo sasa hivi, au sio? Lakini sasa yeye anasema kwamba anajifunza kupuuza vitu. Hawezi kupuuza, lakini pia ili kuweza kupuuza inabidi mambo mengine yaendelee. Lakini pia sasa ni kwamba Zari tunaona ameweza kufurahia jinsi ambavyo Diamond ameweza kumfuata, lakini pia kuonyesha kabisa kwamba anampenda, na hii ikimaanisha kabisa kwamba anamlingishia Tanasha.
Na kumlingishia huko, ikimaanisha kabisa kwamba Tanasha inabidi ajipange sawa sawa, kwa sababu Diamond kwa Zari hafui dafu. Na ndio kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Zari anataka kumwambia Tanasha kwamba Diamond kwangu hafui dafu, bali yeye ananipenda na muda wowote akinihitaji lazima atafika tu. Na kwa sababu tunajua Diamond pesa sio shida, anakwea tu pipa na pia kuweza kumfuata anayempenda ambaye ni Zari. Sasa ukiangalia distance ya kwa Diamond nyumbani na Tanasha pamoja, Diamond pamoja na Zari, tunaona Zari ni mbali zaidi kuliko Tanasha. Kwa hiyo Diamond ameamua sasa kuruka nchi nyingi sana kwenda kumfuata Zari kwa sababu anajua umuhimu wa Zari ni upi. Lakini pia inawezekana labda kusema kwamba anataka kujifunza labda kupuuza vitu, labda pengine ana imani kabisa kwamba Diamond hakuna kinachoendelea zaidi tu kuonyesha mapenzi kwa watoto Tiffah na Nillan, lakini pia hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Ndio maana akaamua anajipa moyo kwamba ipo siku labda Diamond anaweza karejea, kwa sababu tunaona kabisa kwamba wana hang out na watoto, lakini pia hayuko Bennett sana na Zari, kwa sababu tunajua Zari ni master wa kuweza kupiga picha zile ambazo zinaashiria kabisa kwamba kuna lolote jambo ambalo linaendelea. Lakini sasa zile picha ambazo alikuwa anapiga hadi na Dark Stallion zinaonekana kuto kuwepo, ambapo kama angekuwa anapiga picha hizo kama kipindi kile na Diamond sasa hivi, basi ingekuwa confirmed kwamba Diamond na Zari tayari wamerudiana, lakini inasemekana bado kwa sababu mambo fulani fulani hayajakaa sawa sawa, na mambo hayo inasemekana inawezekana ni watoto, ambapo inaonekana kuna mgogoro mzito ambao Diamond pamoja na Zari upo, lakini tunaona kwenye nyuso zao waonyesha furaha, lakini kiukweli moyoni kuna jambo kubwa ambalo linaendelea, na ndio maana Tanashadonna Oketch anaonekana anajipa moyo, pengine Diamond anaweza kumrejea na kuweza kuendelea na maisha mengine na pia kuweza kusahau machungu. Sasa ni kipindi kifupi tu na inaonekana kuelekea mwezi Diamond yuko kule nchini South Africa, lakini sasa inaonekana kwamba ametumia muda mwingi sana kuwepo kule, au sio? Kwa ni kitu ambacho kinampa wasiwasi Tanasha na kuanza sasa kujiposition, au sio? Kuweza kujiweka tayari kwamba kwa lolote linaloweza kutokea basi inabidi alikubali, kwamba lolote linaloweza kutokea basi inabidi alikubali, kwa sababu ndio mambo yalivyo, kwa ndo things ndivyo zilivyo. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Tanasha anajitahidi kuweza kucontrol emotion na kila kitu ili kuweza kujiandaa na kuwa tayari kwa lolote ambalo linatakiwa labda kufanyika kwa wakati huu. Kwa ndo maana ameamua sasa kujihami na kuweza kusema kwamba anajifunza kuweza kupuuza vitu ili isije katokea baadaye akaonekana kama ameumia. Kwa hiyo ni kama anaweza kupata mawazo ya kwamba sasa hivi Diamond yuko na Zari, kwa hiyo inabidi nikae hivi hivi na hivi, kwa anajifunza jinsi ya kuweza kuhandle situation ambayo inaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio update ya leo. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kupata update nyingi zaidi ndani ya Mtoto Media.